Mtazamaji, mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM ambao wameandamana na William Samoei Ruto siku ya leo kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule Busia County wamekumbana na kipindi kigumu pale ground. Wananchi wameanza kuwaheko, wananchi wanawaimbia one term, wananchi wanawafukuza mpaka mbele ya William Samoei Ruto. Hakuna jambo la aibu, watazamaji wangu, kuona ya kwamba hawa mawaziri wa ODM wanakataliwa mpaka kule manyumbani kwao. Kwa mfano, watazamaji wangu, kuna hii video na ni video ambayo nitakuwekea tu dakika chache zijazo. Huyu waziri wa cooperative kutoka kwenye upande wa ODM Wycliffe Oparanya kule Western ni majumbani kwao, lakini unaona ya kwamba pia yeye anazomewa mbele ya William Samoei Ruto, anaimbiwa one term. Hii inamaanisha nini, watazamaji wangu? Hii inamaanisha kwamba wale supporters wa ODM hawafurahishwi na vile ambavyo hii ODM inaendelea kuwasaliti wananchi, inaendelea kusaliti sauti za wananchi. Vile ambavyo wao wanataka hii ODM iendeshwe ni tofauti na vile ambavyo hawa viongozi wa ODM wanaendelea kukaa ndani ya hii broad based government. ODM ambayo ilitengenezwa kwa kumtetea mwananchi wa kawaida, ODM ambayo ilitengenezwa kwa kumsikiza mwananchi, sasa imekuja kumwacha mwananchi ateseke, imekuja kuacha kumpambania mwananchi na kumtetea mwananchi kama vile ambavyo Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya wakati alikuwa anaongoza ODM. Kabla ziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba Wycliffe Oparanya mbele ya William Samoei Ruto kule Busia County siku ya leo, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa uko kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya broad based government kwa sababu kuna mambo ya aibu ambayo yanazidi kuwatokea hawa viongozi ama mawaziri kutoka kwenye upande wa ODM. Yale masaibu ambayo yalikuwa yanamwandama William Samoei Ruto ya kukua heckled, kufukuzwa pale ground, kuimbiwa one term, ndio hayo hayo masaibu sasa yameanza kuwakumba hawa viongozi wa UDA, hawa viongozi wa ODM. ODM ambayo watazamaji wangu ndio ilikuwa inaongoza kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, ndio hiyo ODM imejipata taabani sasa hivi, imebeba mzigo wa William Samoei Ruto. Na kubeba mzigo wa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ni kumaanisha kwamba lazima wakuwe tayari kupingwa pale ground, kufukuzwa, kuvurugiwa mikutano zao, kukua heckled. Na sio mara ya kwanza watazamaji wangu, tumekuwa tukiona mpaka kwenye mikutano za ODM zenyewe, unaona ya kwamba wananchi wanawaheko viongozi, wanawaambia one term. Wananchi wanataka kujua Edwin Sifuna yuko wapi, wanataka kujua Babu Owino yuko wapi, Orengo yuko wapi. Hayo hayo ndio maswali ambayo watazamaji wangu wananchi wanazidi kujiuliza kuhusiana na mwelekeo wa ODM. Kama kuna chama ambacho watazamaji wangu wananchi waona kimewasaliti supporters wake ni hiki chama cha ODM. Mbona baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, ODM imeanza kudidimia ghafla, ODM imeanza kugawanyika? Mbona wasizungumze kitu kimoja? Kwa sababu hii ODM imetengenezwa na wananchi, sio hawa viongozi. Bila support ya wananchi hakuna chama kama ODM. Hata hii broad based government ama coalition ambayo wanataka kuendelea kuifanya na William Samoei Ruto huenda haitafaulu bila uwepo wa hawa supporters wake. Supporters ndio kusema, kura ndio kusema. Wanaweza wakaingia pale ndani ya serikali na kutengeneza coalition, lakini je, kura wako nazo? Wananchi wamewafuata ama hawa viongozi wameenda peke yao? Hapo ndio tunaelekea watazamaji wangu, na ndio unaona changamoto zinazidi kuwa ngumu kwa William Samoei Ruto, kwa Oburu Odinga, kwa mawaziri wa ODM pale ground. Hizi ni changamoto ambazo wamekuwa wakikumbana nazo mara kwa mara. Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu sasa aweze kujionea vile ambavyo viongozi wamekuwa heckled kule Western ambako alikuwa amefika kwenye ziara zake za kisiasa za siku 4. Leo ni siku ya tatu watazamaji wangu, lakini mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa William Samoei Ruto kukubalika pale ground. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wangapi wanasema two term, two term, two term? Asante sana Mheshimiwa Rais, naona kelele. Haya, asanteni sana.
Hey, wananchi mulembe, mulembe bantu ba Busia, mulembe bantu ba Busia. Leo ni siku ya maana kwa watu wa community yetu, kwa sababu rais amekuja hapa kwa wiki yote, amekuwa na sisi hapa akileta maendeleo.
Maendeleo mingi ambayo ameleta. Shukrani yetu ni kuona ya kwamba sisi tunasimama na yeye. Tuna wanabii wa uongo ambao wanasema ati rais akija hapa analeta hewa, na akienda mahali pengine anamepeleka mabilioni. Hao ni wanabii wa uongo, kwa sababu mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea na rais kila mahali. Hizi projects ambazo anafanya hapa, anafanya Kenya mzima, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wale wanabii wa uongo wakija hapa waseme sisi watu wa Western tunaletewa hewa, museme hao ni watu wa uongo. Mumesikia? Pili, mimi vile mnajua naangalia mambo ya kahawa, na nyinyi watu wa Busia mkiangalia wale watu wetu wako Busia wanapanda kahawa. Kwa nini nyinyi hapa mpandi kahawa? Kahawa ina pesa mingi, ndio nyinyi namuomba kupitia kwa gavana wenu tushirikiane, tuone ya kwamba tunapanda kahawa, itabadilisha maisha yetu.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo, na hapa hauhitaji kuelezewa zaidi. Unaona tayari hata William Samoei Ruto hahitaji kuambiwa vile ambavyo ground ilivyo. Huenda hawa viongozi hawajakuwa wakimuelezea ukweli vile wananchi wanahisi, vile ambavyo wananchi wanazungumzia kuhusiana na hii broad based government. Lakini sasa wakati William Samoei Ruto mwenyewe anafika ground, anajionea, anaona ya kwamba hapa hakuna matumaini, kwa sababu kama wananchi wanawakataa mpaka wale viongozi wao, wanawaheko mawaziri, wanawaheko wabunge, magavana wanakuwa heckled, vile vile maseneta wanakuwa heckled. Sasa unashindwa William Samoei Ruto atamfikia vipi yule mwananchi na kuweza kupata ile kura yake, isipokuwa tu kupitia kwa hawa viongozi wanakuwa heckled. Hii ni ishara ya kwamba watazamaji wangu, William Samoei Ruto anaona ya kwamba kuzipata hizi kura za watu Waluo Nyanza pamoja na kule Mulembe Nation, atahitajika kufanya mambo mengi zaidi, aende akawapange kimaendeleo, akawapange kisiasa, aende akawaahidi ni mambo gani ambayo atakuwa anawafanyia. Je, mambo ya elimu, mambo ya capitation, mambo ya corruption. Je, hayo mambo yote yameweza kuangaziwa? Maendeleo yamefika kule mashinani, kuna umeme, kuna maji safi, kuna hospitali, kuna shule. Hayo mambo yote watazamaji wangu ndio William Samoei tunastahili kuhakikisha kwamba anamfikia yule mwananchi wa kawaida, ndipo sana yule mwananchi aone faida ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini wale viongozi ambao wanamwakilisha William Samoei Ruto pale ground, nao hao viongozi wamekuwa wasaliti. Ndio unaona kila uchao ni kukua heko, ni kufukuzwa mpaka mbele ya William Samoei Ruto. Wananchi hawana haja wafiche hisia zao, haina haja wamwambie William Samoei Ruto tunakupenda, ili hali wale viongozi wao pale ground hawawapendi. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana vile ambavyo William Samoei Ruto na mawaziri wake kutoka kwenye upande wa ODM wanazidi kukumbana changamoto kule Mulembe Nation. Nimekwambia hawa mawaziri ni wa kutoka kule Mulembe Nation, lakini unaona inakuwa ni aibu wakati wanamleta William Samoei Ruto pale. Unaona kuna baadhi ya wananchi wanawaheko viongozi, wanawafurusha, wanawaimbia one term. Hata William Samoei Ruto mwenyewe analazimika kutuliza umati na kuambia tulieni, tulieni kwanza. Sasa mambo kama haya aibu yataendelea kushuhudiwa mpaka lini? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.